Forgiveness, msamaha wa wanadamu. Tutaona katika kitabu kile cha Mwanzo 33 mstari wa 4. Mwanzo 33 mstari wa 4. Mwanzo 33 mstari wa 4. Hapa tunaona Yakobo na Esau wakati wanakutana. Yakobo na Esau walikuwa ni watoto wa nani? Ngoja nione sasa mwalimu, nataka mama Masi alisema mwalimu anafundisha ili tuelewe. Yakobo na Esau walikuwa ni watoto wa nani? Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Mama yao Isaac, mke wa Isaac alikuwa anaitwa nani? Rebeka. Asante. Sasa hawa watoto wakati hawajazaliwa, wakiwa katika tumbo la mama yao ambayo alikuwa anaitwa Rebeka, kuna mambo yalifanyika ndani ya tumbo ya yule mama. Vita vilianza katika tumbo la yule mama. Ndio wakati mwingine akasema kwamba kuna mataifa ya mawili katika tumbo lako, na taifa moja dogo kubwa litatumikia taifa moja dogo. Sasa watu wakakosa kuelewa. Imeenda imefika hiyo Mwanzo 33:4 inasema kwamba Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto akauliza, ni nani hawa walio pamoja nao? Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake. Ngoja uone, mara nyingi sisi tuna watu ambao hata hatusalimiani. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nao, hata wengine tuko kwa boma moja, lakini hatusalimiani. Hata mwenzako akiwa na shida huwezi kumsaidia, mpaka unasema huyu hata awe na shida gani, siwezi kumsaidia. Nafundisha juu ya msamaha, forgiveness. Unaona, wakati Yakobo na Esau, wakati Jacob ameiba baraka za ndugu yake Esau, alibidi atoroke, ahepe, aende. Akaenda nchi nyingine ambayo ilikuwa tofauti na nchi waliokuwa wanaishi. Tayari uhasama wake na ndugu yake ukawapo, wakakosa kuelewana. Maana huyu alisema kwa sababu amechukua baraka zangu, na huyu akasema kwa sababu nimechukua baraka zake. Uhasama ukawa katikati yao, lakini imeenda imefika sasa, mtu wa kwanza aliyesamehe ndugu yake ni Esau na Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Anapata ndugu yake anarudi. Biblia inasema kwamba akamwangukia, wakalia kalia, mona wapo. Leo hii ndugu na ndugu wengine hata hawaelewani. Kama kuna adui mbaya sana ni ndugu na ndugu. Ndio maana unaona hata ndugu yako unaweza ukakwama, anaweza kosa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kosa kukusaidia.
Na ni ndugu yako tena, ukiuliza na hawa, huyu ni ndugu yake bana, ni ndugu tumbo moja toka nitoke, lakini ana shida, ndugu yake hawezi kumsaidia, mpaka wanajiuliza mbona ndugu yake asingemsaidia? Ni moyo wa kuto kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakumbuka kile ndugu yake alimfanyia. Mwingine mpaka anaapa, mimi kwa ndugu yangu sitaweza kukanyaga, mimi kwa dada yangu sitaweza kukanyaga. Unajua, wakati hatujasamehe kuna mambo huwa tumeyafunga. Siku moja nikawa natoa kisa kimoja cha kusamehe. Unajua, unaposamehe unafungua mambo yako. Hata katika sala ambayo tumepewa na Kristo inasema utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Unaombanga hiyo sala kweli? Tunaiomba kweli? Mtu akijua na rafiki yake hawasalimiani, akiona aende ile sala anasema hii inakusa kusamehe, analeta nyingine. Lakini ile sala anasema utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe wenzetu. Kuna watu wana vitabu wameweka makosa uliowakosea. 1999 waache konsera na list. Anamepanga na kitabu tu. 2001 waachile kuonaha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo anaikumbuka. Hata wazee wanaandika mistake. Mukungu mukungu aliosalia bera. Unajua shida sisi human hatusahau, tunasamehe hatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mzee anamwambia mke, unajua mwezi fulani ulinikoseana na ile mambo tulisameheana ikaisha. Bwana asifiwe. Tena unaitoa wapi? Au mama anasema, unakumbuka isabu choni kile wankule ile ntalieba. Leo mama ndio samehe yeye ni. Watu wengi leo ukienda hospitali anaumwa, lakini anapopimwa ugonjwa haupo. Kwa sababu gani? Mawazo. Ndio maana unapata mwingine ana create kitu inaitwa pressure, ulcers. Mpaka daktari anakuuliza, kwani una mawazo gani? Ni nini? Unajua kusamehe kunafungua mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposamehe unajifungua. Hata kama yeye atabaki kuwa ana chuki na wewe, lakini moyo wako wewe ulisha samehe. Jifunze kusamehe. Sasa siku moja mama moja alipata ajali akaumia. Sasa alipoumia akavunjika uti wa mgongo, inaitwa spinal cord. Uti, unajua uti wa mgongo kama hivi ninavyosimama ni kwa sababu uti wa mgongo uko sawa, lakini ikiwa damage siwezi. Wale mnaona yule dada yetu Mheshimiwa Denita Gadi, wale mnamuona yule mama alipata ajali akawa affected uti wa mgongo, ndio unaona anatembea na wheelchair. Sasa uti wa mgongo ni kitu muhimu sana. Sasa yule mama alipopata ajali akavunjika uti wa mgongo. Sasa ukishavunjika uti wa mgongo hauwezi kusimama uende chooni kujisaidia, huwezi enda haja vile wengine unaweza enda wakati uko normal. Sasa ikawa inakuwa haja inapombana anajisaidia pale pale chumbani. Sasa mzee wake akakasirika kuona mke wake anajisaidia pale kila wakati, akahama akawa analala sebuleni, akaacha mama kule bedroom. Sasa kile kitendo kikamfanya yule mama akachukia mume wake kabisa, akawa na uchungu sana kwa moyo wake, kwa sababu mzee wake amemwacha sasa kule, amekimbia sebuleni. Uone Ngoja nikufundishe uone msamaha jinsi unafungua mambo mengi. Sasa siku moja akawa amekaa anaona TV. Mchungaji mmoja akawa anafundisha juu ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama aliposikia ule ujumbe juu ya kusamehe, akakumbuka kwamba kuna mtu amefunga mume wake. Ngoja nikusaidie. Unajua wewe watu mliooana, unajua usipoombea mzee wako vizuri anaweza kosa kufanikiwa. Usipoombea mke wako vizuri anaweza kosa kufanikiwa. Ndio maana kama mama hajakubaliana na hichi mzee anafanya, mzee kwa wakati mmoja unaweza kustruggle sana. Maana anayepasa kukuombea wa kwanza ni mke wako au mume wako. Ndio maana wakati mzee anaenda kazini, mama, elewa wajibu wako kumwombea. Mungu msaidie mume wangu anapoenda afanikiwe, Mungu aje na riziki. Lakini hapa Mungu chakora kukumbuli otaya hata rokayo wange kunyora no baba chino taro chiri gotanyori. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa watu Biblia inasema si wawili bali ni mwili mmoja. Sasa kila anachomwombea kitaweza kumfanyikia. Uelewe siri hiyo sasa. Kwa hivyo kama mzee wako anafanya kazi, msapoti kwa maombi. Kama mke wako anafanya kazi, msapoti kwa maombi. Bwana asifiwe. Muombe. Inawezekana wewe hujapewa neema ya biashara, muombe mzee unapotoka ufanikiwe. Ni wazee wangapi leo hii anashika mke wake anamwombea, ama anashika mama anamwambia mzee, kabla hujaenda kazini, acha tuombe mzee. Anashika mzee mkono, wanaomba, anamwambia mzee, unapoenda kutafuta Mungu akutangulie upate neema. Hakuna. Yeye anasubiri tu vije vile mzee ameng'ang'ana, yeye hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anabarikia golikipa, wewe kwa manyara. Ni heri golikipa, lakini unamwombea mzee. Sasa yule mama akapata neno kusamehe likamwingia. Ndio ile neno la Mungu linapokuja halikuji kwa kusudi baya, linakuja kwa makusudi mazuri. Sasa mama yule alipopata lile neno kusamehe, mzee alipokuja akamwambia hivi, mzee wangu, kabla haujaketi, nimesikia ujumbe kusamehe, na mimi kweli nilikuwa nimekwazika na wewe sana, nilikuwa na hasira juu yako, lakini leo ninaomba mkono ndio huu mzee wangu, nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika usiku, mama amelala, alikuwa amelala, baada amesamehe mume wake. Kumbe wakati hatujasamehe tunaweza kuzuia hata uponyaji. Haleluya. Naweza kuzuia hata uponyaji. Sasa mama aliposema nimekusamehe mume wangu, usiku anasikia kama anahimizwa kwamba si unyenyuke. Alikuwa asingeweza kunyenyuka mwenyewe, angekuamshwa awekwe tu aje awekelewe sehemu, lakini akasikia nguvu akaambiwa, akasikia kwamba anyenyuke, akaijinua akaketi. Akasikia bado ana nguvu kama anaweza kuamka kutoka kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Asubuhi mama anakimbia barabarani. Unajua ni kama mtu ambaye alikuwa ni kama yule mtu amefungiwa seli, wakati ukifunguliwa atoke nje anaweza kufurahi sana. Sasa asubuhi mama anatembea, anakimbia, yaani anafurahia, anasema Mungu amenisaidia, kumbe nilikuwa nimejifunga mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Msamaha unafungua mambo mengi. Nyumba yenu inaweza kosa kuwa na breakthrough kwa sababu hakuna neno msamaha. Kila mtu Anajipima nguvu. Mzee anasema acha tuonane, mama anasema acha tuonane. Sasa kinachotokea katikati pale, hakuna progress itaendelea, hakuna breakthrough ya Mungu itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tukija pamoja, wakati mmoja tamani, shikaneni mikono na mama kwamba acha tuombe mama kwa ajili ya kazi hii tunayoifanya. Je, unafanya hivyo? Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Orakore igo. Kwa hiyo tuone kuna vitu vingi tunajifunga, kuna mambo mengi ambayo tunayapoteza ambayo tungeyaweza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha unafanya. Mwingine tena huyo ni Esau na ndugu yake Yakobo. Mwingine pia anaitwa Yusufu na ndugu zake. Mnakumbuka Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwenda kwanza, wakataka kumuua, Mungu akapita katikati. Ndugu yao mmoja anaitwa Ruben akasema badala tumuue, damu yake tudaiwe. Tayari wameshamtupa katika kashimo kadimbwi fulani, wanafikiria jinsi ya kumkandamiza pale, lakini kijana mmoja kadogo kanaitwa Ruben akasema badala tumuue, ni afadhali tumuuze. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kauzwa akaenda nchi ya Misri. Najua ukiwa na kitu ndani yako, kile ambacho Mungu amekusudia utafikia, lazima utakifikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapitia changamoto zozote, kile Mungu amesema ufikie, hicho utakifikia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa amepewa ndoto na Mungu, ameonyeshwa ni watu wamekuja kusujudu kwake. Tutaona hiyo andiko, wasiseme waliyesamehe tena. Wa pili ni Yusufu alisamehe ndugu zake, Mwanzo 50 mstari wa 15 mpaka 21. Mwanzo 50. Wakati nakufundisha, ona yule ambaye haujamsamehe. 50:15. Yusufu na kichwa pale kinasema awasamehe ndugu zake. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakatuma watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba awasamehe ndugu zako, uwasamehe ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Kwa sasa takuomba utusamehe kosa la watumishi wa Mungu wa baba yako.
Nataka niulize, kama wewe ndio ungeuzwa na ndugu zako, uende tena, uende tena vile umetumwa, uende uweko gerezani, ufungwe gerezani, alafu hawa ndugu ndio sasa mnakutana nao, wanasema Marasian otobere kila tokuburi
Otobere, wewe ungeweza kuwasamehe kweli? Unajua, mara nyingi tunakosa kusamehe kwa sababu tunakumbuka ule uzito waliotufanyia. Ni uzito. Haleluya. Kusamehe ni gharama. Haleluya. Mungu akupe moyo. Ndio maana unaona hata watu wengine kwa nyumba, nimeshawahi experience hiyo, wanakosana hata kuomba mkate, anaona kufungua kinywa aombe mkate, inabidi atumie mzee message, tuachie pesa ya mkate.
Haiko hapa, huko nje ninaiona. Hana sawa tule. Bwana Yesu asifiwe. Iko watoto wamefukuzwa shule, eti hata mtoto wakati breakfast ni mama aenda ambie mzee, eti mzee, unga wa mafuta yameisha, omwana watomiga gendo tebise wenyinga amavuta tega. Mtoto anakuja,
Mama, tata, mafuta ya mboga hakuna. Hakuna kitu kinamfanya
fanya mzee asikie vibaya namna hiyo.
Mama, unasahau wajibu wako. Haleluya. Eti mzee, pesa ya kusaga tata, chibesa cha bosia chitamo. Najua hii ni mambo ya mzee tu. Kwa sababu gani? Hawasalimiani, hawajasameheana, miaka nenda, miaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hakuna msamaha, hata mpike chakula gani kwa nyumba mkule, hakita kuongeza chochote. Unakula ni kama unakula chakula kilichoharibika muda mrefu. Yaani ni kama yule mtu hauna amani, unatafuna chakula ni kana kwamba hata unaweza kosa kula. Sijui kama umefika situation kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile mimi nasema kwamba heri mengo kavu pamoja na utulivu, Mithali 17, kuliko nyumba yenye karamu na magomvi. Tuone hiyo Mithali 17. Watu wasiseme labda ni mambo. Mithali 17 inasemaje?
Mithali 17 inasema afadhali, ndio hiyo nimefika pale mstari wa kwanza, afadhali mengo kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Wewe una chakula kingi kiko sawa,
nyama iko, blue band iko, lakini magomvi, hata mama hata akule akishiki tumbo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee akule akishiki chakula tumbo, hata kama umempikia, kwa sababu na unajua kama kuna upendo, hata kama mkila sukuma, yani mnafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Unakula na amani, unafurahia, hata kama ni sukuma unanawiri. Ndio maana Danieli kanaambia watu kwamba mimi nijaribuni kwanza, mimi nitakula mtama, nyinyi mtakula kwa mfalme. Wanakula vyakula vya mfalme vingi vilivyo visafi, lakini anakula mtama kwenda kujaribiwa afya, wanaona afya yake imestawi kuliko wale wanaokula vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo msamaha utakufanya hata kile unachokula kikafanya kazi. Ngoja nikufundishe. Chukua tathmini nyingi. Paulo, unisamehe kusema hili. Bwana Yesu asifiwe. Unyabere ni mfano. Vifo vingi tulivyo navyo ni vya wazee ama ni wamama? Wazee ndio wanakufa sana. Hata magonjwa unayosikia, pressure, sukari inasumbua wazee mostly, percentage kubwa. Kwa sababu gani? Wazee wamebeba mambo mengi. Unajua mzee hata kama amelala hapo, mama hajui mzee hakwenda kutafuta liga oya emo kamusa emo ngahana mahiji sokoni wire na secretary kweli alilala hakuingiza, lakini mama hataki kujua hiyo. Wakati secretary amelala, mtoto anapiga simu kutoka shuleni, baba, kama ni mtoto kwa university, nimefungiwa nyumba iko na kufuli. Hayo ni mawili.
Inakuja mtoto mwingine mwenye anasoma Nyantama amefukuzwa. Hiyo stress inaenda kwa mama ama kwa mzee? Kwa maana wazee wengi wanakufa haraka. Ni mfano tu nimetoa. Saa zingine unapata mzee hana hela, anajua mama anayo, anamwambia mama, ako kahela ni kadogo tu mama, labda hata ni pesa ya tuition. Siku hizo wanaita gani ile, remedial. Remedial, mama, sinaomba ulipie huyu mtoto remedial.
Unajua mama anasema unikama tabu tunamsomea bana mimi aje wafanye nini?
Kama hutaki ulizaa, hutaki kuwasomesha, acha wakae. Sasa wakati huo mama anasukumia mzee kama hataki watoto wakae, lakini siku watoto wanamaliza, wanapata kazi, wanapata mpesa, mama anasogea kweli kweli, hata hakumbuki vile mzee alistruggle. Alafu kama kuna pesa inawahi kutumwa, ni mama anawahi kuipokea. Wewe utalala hapo mzee wa kanisa, lakini mama alishawekewa pesa kitambo mpaka ni wako tafute message hiyo, tafuta. Yeye zimeshaingia, lakini kwa kusomesha mzee ndio aliumia. Ni mfano tu ninatoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaona mzee, unajua wakati tuna uwezo tusaidie watoto wetu pale tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja nilikutana naye analia, anasema unajua watoto wetu ni werevu sana. Kama hii generation tulio nayo ni werevu sana sana. Ndio maana hata kutana naye umuulize, Mwita, hii nguo ulivaa nani alikununulia? Anajua mpaka aliyemletea. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba. Na wazee, ngoja niwasaidie. Wakati una nguo hatumenunulia mtoto, wakati mwingine mwambie mimi ndo nimekununulia, acha kusukumia mama. Unajua wewe hujawahi mnunulia. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama wanapenda kujivutia. Mwana wanotatika kenonuni nalingi katema teme kwa kubora na mbe mugaka haichi pesa, lakini wewe unajenga urafiki tu na watoto. Sasa watoto unajua baba hanunui. Hiyo iko hapa haiko.
Sasa mimi wakati moja mimi nang'ang'ananga sana kufanya pati yangu, wajue hata mimi
hata visiting shuleni mimi huwa ndio ninaenda. Hata mama yangu ukimuuliza, ole matana cha Mungu guli Bwana Yesu. Ukimuuliza ulivisit watoto siku gani shuleni? Labda mara moja tu, na ni miaka imeenda. Mimi najaribu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, tukiwa na upendo tutafanya kazi kwa unity pamoja. Tusiseme kila kitu jamani, tuwe na upendo. Saa zingine tuhurumie wazee jamani. Saa zingine mzee amekosa kabisa, mama unayo hata kiberiti, mpaka upigie mzee simu anunue kiberiti, shwari, na unafanya kazi. Sasa Yusufu, wao ndugu zao walijua Yusufu huyu tuliyemuuza hata tusamehe, lakini moyo wa Yusufu ulikuwa na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake walipokuja, akaona wanafadhaika, wana hofu, baba yake amekufa. Baba yake kabla ya kufa alikuwa ametoa wili kwamba nikifa mwambie Yusufu kwamba asamehe ndugu zao kwa kile walichomtenda. Kwa hivyo Yusufu akawa na moyo wa kusamehe ndugu zao.
Mwingine pia aliyesamehe ni baba na mwana wake mpotevu. Luka 15 mstari wa 17 mpaka 24. Lero tenanyore amen hehe abakungu bono mbagambe iga kwibarabara ronde ana bana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna pesa ina macho ni ya wamama, lakini sio hawa wananisikia kwa holy speaker. Mzee, wakati unafanya shopping unauliza mama, tutakula nini? Cha kwanza nasema ni nyama. Kitokana lero mama watoto, ai nyama mzee, nyama insui amandasi. Basi ngoja ifike siku umwambie mama, na wewe tutakula nini? Orali sukuma yo mugaka mama ko hemeria ko debiga hadi sasa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilifanya test, mimi nafanya vitu ambavyo nimeapprove. Nikatumika wiki hiyo we, ninanunua vizuri, ninanunua. Sasa ikafika wiki ya mama, nikamwambia mama, sasa hii ni wiki yako na wewe tupange. Kila mmoja nakutana na sukuma. Sasa na hii mama, ahadi sasa hivi naona tufanye. Nikaona mimi ndio ninaumia. Kabidi bwana, vile nimezoea tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu zile mnapanda mnapelekanga wapi? Lakini sio hawa. Unampa 1000 mama, naenda ufanye shopping. Ukiona vitu amenunua mtakula ni za 200. Sasa mzee uliye na hekima unafanya unaweka. Sasa unafikiri labda huyu mama amefanya kitu inaitwa carry forward, kesho itatumika. Ikifika asubuhi naambiwa ile pesa iliisha. Sasa mzee, kwa mahesabu ya rafi, kuna hesabu tunapiga approximately, anafikiri ile mboga tulikula mbona hata ingeenda sana ni ya 300 na nilitoa 1000, hizi zingine zilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema keep change. Sasa kakitu kanajitokeza kadogo ambako unajua kulingana na ile hela nilimpa mama, haka kaswara kameibuka mama. Tuseme sasa umempa 1000, ni mfano tu, anunue mboga. Umekuja, unajua wazee ni waelewa, anakuja anapiga approximately, hata naona kwa akili hii nyama ni robo, maana robo inakata vipande vidogo vidogo ili ziwe nyingi. Anajua hii ni robo mama amenunua. Robo ni ngapi? 200, sijui ni 300, 150. Anajua haka karobo ni 150. Kwa ile 150 kwa 1000 imebaki 850. Akanunua nyanya, anaiwekea ile nyanya na ingredients 100, imekuwa 250 ama 3. Anajua 700 itakuwa iko pending. Sasa mtoto anakuja, ametumwa anunue penseli na kifuto. Mzee anamwambia mama, si mama, naomba hiyo penseli na kifuto. Mama unajua anasema pesa yote ilifanya nini? Iliisha. Ndio maana nimesema wazee wengi wamekuwa na stress. Stress inaingia, lakini si hawa, wanafundisha wale ambao hawajajua Mungu. Hapa hawa ni wazuri, ukiwapa wanafanya tu shopping vizuri, inafika kesho tena inaletwa bwana. Sasa tunaona mzee mwingine tena ambaye alikuwa na mwana wawili. Hiyo Luka 15 mstari wa 17 mpaka 24. Jamani, fundisho hili linakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unajua Mafundisho ni mazuri, ni watu wengi hawajapenda kukaa kwa mafundisho, na hakuna vile tutajua pasipo kufundishwa. Tufanye nyumba zetu zisiwe sawa na watu wasiojua Mungu. Mara nyingi tunaweza kuishi Wakristo kama watu wasiojua Mungu, kama watu wasiokuwa na matumaini. Ndio maana inakuja kukosa tofauti ya nyumba ya Wakristo na watu wasiojua Mungu ni gani. Nyumba zetu saa zingine tunaishi kufanana na watu ambao hawajajua Mungu. Najua Mkristo anatunza siri. Hata kama leo hii hatujakula vizuri, tunza siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu mwambie, oh, si jana, oh, mzee wangu sijui hana. Tunza siri ya nyumba yako mama. Adui anatumia siri. Adui hawezi kukupiganisha pasipo kujua siri yako. Lazima ajue siri yako. Unatunza siri yako. Si kila mtu mwambie shida ulio nayo kwa nyumba yako. Mwingine atatumia hiyo siri yako, ataharibu nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameshare, wale walioshare nao, kile mlichoshare na wao kimegeuka. Wametumia ile weak point ambayo aliona iko. Siku moja mama moja walikuwa wamekosana na mzee wake, ila ambayo nilisema msamaha. Sasa mzee wake akaona atafanyaje ili nyumba yetu, yule mama mzee akasema atafanyaje nyumba yetu iwe na amani. Akaita rafiki yake ambaye alikuwa ni askofu, akamwambia, rafiki yangu, ninaomba uje unisaidie, naona kule kwangu hakuna amani, tunaomba uje utusaidie, uje uite mama, mkae umuongeleshe, usikie shida iko wapi. Si ameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kafika wakati akapigia mama mchungaji, halo mama mchungaji, uko wapi? Niko nyumbani, nilikuwa naomba tukutane sehemu fulani tuongee. Mzee tulikuwa tumeongea naye, nikawa naona ni vizuri basi tuseme na wewe. Sasa mama mchungaji wakaenda wakakutania sehemu kwa hoteli. Ukumbuke mchungaji ameshene huyu rafiki yake kwamba nyumba yake kuna shida, huyu rafiki yake amsaidie. Sasa wanapofika kwa hoteli, jamaa ambaye amekuja asaidie yule mama anaanza kumwambia kwamba hata yule mzee wako najua ni mbaya, anakutesa sana. Sasa unabidi upate mtu ambaye atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee wako namjua. Na mzee ana moyo kwamba huyu ambaye ametuma ameenda wakae alete suluhisho kwa nyumba yake. Sasa walipoongea wakamaliza, mama akamwambia mzee wake kwamba mzee wangu, tujaribu mambo mengine tuyatatue sisi wenyewe. Kwa nini? Yule mtu uliyetuma unajua ameniambia nini? Mama hakuficha, akamwambia mzee kile yule aliyemtuma chenye amemweleza. Mzee alitaka amke aende kumuuliza, nilikutuma mama. Mama akamwambia hapana, acha tu, hayo ndio yaliyo ndani ya moyo wake. Kwa hivyo watu wengi, usitake kushare shida yako na kila mtu. Mwingine atatumia ule udhaifu wenu kuvuruga nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Si kila mtu mwambie kile unachopitia. Mimi siku moja nimejifunza mengi. Mtu mwingine tulikutana naye akaniuliza, ni mshirika tu alikuja hapa, akaniuliza, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Akaja kuja karibu karibu, naomba uniambie Pastor kama kuna shida yoyote unapitia ili ninapoomba na kukumbuka kukuombea.
Sasa mimi nikajiuliza, mimi ndio mchungaji, nieleze huyu shida ninayopitia, anapoomba aniombee. Kumbe huyu mtu nikaja kujua alikuwa ni agent. Bwana Yesu asifiwe.
So siri yako na nyumba yako, kama Mungu hajakupa mtu ambaye atasimama kuwasaidia, usimwage. Kila watu wana shida zao. Hatujakamilika sana, kuna shida zetu tunazo, lakini ona yule ambaye unashare naye shida ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa huyu baba Luka hiyo tuisome Luka 15:17.
Inasema alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake, hiyo ni 15:17.
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaweza kuwa tunabeba mizigo ambayo hatujui kwamba kama tunaweza kuomba msamaha tunaweza kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana alichofanya ni alifanya confession kutoka ndani. Nimesema kwamba alipozingatia ndani ya moyo wake kwamba nitaenda kwa baba yangu hata kama nimekosa. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kiroho. Wakati mwingine tunateseka, tunasumbuka, kuna mambo yanatulemea, lakini kama tutaenda kwa Mungu tumwambie kwamba Bwana, sistahili hata kuwa mtoto wako, kwa haya nimepitia. Jamaa alipewa urithi akaenda akautumia vibaya sana, akala fedha akamaliza, lakini aliporudi Biblia inasema kwamba baba yake alimsamehe tena, akafanya vitu ambavyo hajafanyia wale walio katika ambao hawako, yule hakutoka. Pati ikafanywa, sherehe ikafanywa, ndama aliyenona akachinjwa. Unaposoma kuendelea, mpaka ndugu yake alipokuwa anatoka shambani akasikia kelele, akasema kuna nini hapa leo? Akasema ndugu yako ni ndugu yako amekuja, baba aliyekuwa amepotea, baba yako ameamuru ng'ombe ndama aliyenona achinjwe, pete na vazi avishwe. Jamaa yule akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati Mungu anakusamehe, wakati Mungu anakuweka sehemu, kuna watu wanaweza kukasirika. Haleluya! Walikujua vile wanakujua, walijua ulikuwa umepotea, walijua wewe ulikuwa umezamuka. Wengine wataweza kusimama hata kinyume na wewe, maana wamesha kuhesabia wewe ni mwana mpotevu. Lakini unaporudi, kumbe Mungu anajalishwa na moyo wa kurudi, na tunaporudi kwake, nikawa nauliza watu kwamba jana tumekuwa na Bible study. Mimi huwa nahakikisha kila wakati nijifunze neno la Mungu kwamba sisi ambao tunahubiri, wewe ambao umeketi pale umekuja kanisani, wakati mmoja haukuwa mtu mzuri sana, lakini yule aliyekuokoa sasa akakuleta kama huyu mwana mpotevu alipozingatia kwamba sistahili, ninaomba Bwana unirejee, unisamehe Baba, unisamehe, maana alikuwa anateseka. Na alipoenda kule, kitu kimoja utajua, wakati mtu anapotea njia, amepata mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka kwa wokovu bure, kuna mwenyeji umepata anayekushawishi, anayekushauri. Hata mama ukipata anatoka kwa nyumba yake anaenda, amepata mrafiki mwenyeji.
Ambaye anamwambia hii shida unayopitia kwa nyumba yako hii, mimi ninaomba, hata mimi si unaona vile nimeishi, nimekaa bila mwanaume, njoo utuishi. Huwezi toka kwa mama. Ukisikia sasa mama ametoka, amepata mwenyeji, hicho ni kitu mimi ninafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata Mkristo aliyekuwa mzuri kwa huduma, anarudi nyuma, amepata mwenyeji. Ndio maana mara nyingi tuone marafiki tunaotembea na wao ni marafiki wanaotujenga. Ndio sasa matamshi yanaanza, unajibu mzee wako, maana umepata mwenyeji, unajibu mzee wako.
Au unajibu mume, mama mke wako, kwa sababu ili tusonge maisha mazuri ya wokovu, tuone wanaotutia moyo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone wanaotushawishi, tuone anayekwambia mama, vumilia kwa nyumba, hata kama unapitia nini, vumilia my sister, vumilia my daughter, siku moja Mungu atasimama. Haleluya! Huyo ndio rafiki.
Sasa kwa nini ndugu yake anakasirika? Maana ndugu yake amekuja aliyekuwa amepotea na baba yake amemsamehe. Kwa nini anakasirika? Hii kufundisha kwamba kuna watu wamejua umeishapotea, tena wanafurahia unaporudi, hawafurahii. Wanajua mbona tena huyu amerudi, mbona amerudi kwa msingi tena, tulijua huyu mambo yake yameisha. Lakini Mungu wetu ni wa huruma, ni wa upendo. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo wakati umekuja kanisani, umekuja kwa sababu gani? Kwa nyumba ya Mungu umekuja kwa sababu gani? Nyingine pia aliyesamehe ni Yesu. Luka 23:34. Tuone msamaha huyu wa Yesu hapa, Luka 23:34. Japo somo hili ni refu, sitamaliza kwa ajili ya muda. Luka 23:34 inasemaje?
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura, watu wakasimama wakatazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake.
Asante. Ona Yesu amesulubiwa msalabani, watu wamemshtaki, amepigwa mijeledi. Unaposoma kiundani, kile kiboko alichokuwa anapigwa kilikuwa anapigwa inatoa kiasi ya nyama kilo fulani. Ile kiboko moja, fanya research uone, sio kwa vile wewe unaona kiboko kimoja kilikuwa kinasimamia uzito fulani. Eti hawa watu wamemshtaki, amepigwa, ameambwa msalabani, lakini anakuwa na neno. Ngoja niulize, kama ni tabia ya nature ya mwanadamu, kama ni wewe ungelaumuje? Hata ungelaumu tumbo yaliyowazaa hao watu. Lakini Yesu anakuwa na moyo ule kwamba hawa hawajui wanalolifanya. Wakati mwingine mambo yanapokuwa juu yako, watu wamekuwekea maneno, kuwa na neno la kusamehe. Haleluya! Mwambie Mungu wasamehe. Wakati mmoja vitu vyako wanaweza kukuharibia. Mimi sijawa na moyo wa kunena laana kwa mtu, sijawa na moyo huo. Hata kama umenikosea, sijawa na moyo wa kutamka mabaya. Lakini kuna watu ni wepesi sisi kutamka, kulaani. Wakati mwingine kitu uliweka sehemu ukamisplace, unajua utalaani mpaka aliyechukua. Na wakati mmoja umeisha laani vizuri, unaenda kuinama funguni unakipata kumbe kilianguka, na umetamka laana kweli kwa aliyekichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifunze kusamehe. Yesu alisema kwamba Baba uwasamehe.
Tamalizia pale Stephen, Stefano and his enemy. Unakumbuka Stefano wakati mmoja amepigwa na mawe. Unakumbuka hiyo story eh? Stefano alipigwa na anapigwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mpaka anapigwa, anachoona ni mbingu zimefunguka. Anasema kwamba Baba wasamehe. Bwana, tuisome katika andiko Matendo ya Mitume 7:60. Matendo ya Mitume 7:60. Kwa hivyo nafundisha juu ya neno msamaha. Tusamehe. Samehe tu. Haleluya. Hata kama alikukosea, samehe tu. Usiseme hili kosa alilonifanyia sitamsamehe. Jifunze kusamehe. Unaposamehe unajifungua, unafungua mambo mengi. 7:60 nasemaje?
Inasema akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana uwasamehe, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu basi kwa ajili ya swali. Kama mtu atakuwa na swali juu ya somo hili la kusamehe, ninaomba aulize. Alafu kipengele namba 2, ikija nipata nafasi nitafundisha juu ya required of Christian. Tumeamuliwa nini kama wana Kristo? Tumeona hapa watu waliosamehe. Sasa sisi kama Wakristo tumeamuliwaje? Neno linatuambiaje? Hapa tumekuwa tukiona mifano ya watu waliosamehe. Kwa hivyo wakati mmoja nitapata nafasi, nitakuja na kipengele jinsi tumeamuliwa Wakristo kufanya. Na pia cha tatu, namba 3, God's forgiveness. Msamaha wa Mungu naye ni upi? Tutakuja tuione, lakini kwa sasa nitafikia hapo kwa watu waliosamehe. Kwa hivyo nafikiri umekuwa ukifuatilia, umeweza kupata.